نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika imani, kuna sentensi ambayo ni maneno machache, lakini sentensi hiyo imebeba maana nzito, bali imebeba utukufu mkubwa na fadhila zake ni kubwa, ambapo watu walio wengi wanaweza kuihifadhi kiwepesi. Ndugu zangu, nayo si nyingine ni neno raditu billahi rabba wa bilislami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasula. Maana ya sentensi hii fupi yenye maneno makuu matatu, ambapo ni kusema nimeridhika kwamba Allah ndiye Mola wangu mlezi, na nimeridhika kwamba Uislamu ndiyo dini yangu, lakini nimeridhika kwamba Muhammadi ndiye mtume wangu. Ndugu zangu, ni maneno matatu tu, lakini yamebeba maana nzito mno. Rawa Abu Daud wa ghairihi wa sahahu al-Albani an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man qala raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin rasula wajabat lahu al-janna. Ndugu zangu, katika hadithi iliyo sahihi ambayo ameisahihisha mwanachuoni Al-Albani rahimahullah, imepokelewa kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, atakayesema dhikiri hii kwamba raditu billahi rabba, nimeridhika Allah kwamba ndiye Mola wangu, wa bilislami dina, na nimeridhika kwamba Uislamu ndio dini yangu, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasula, mwenye kusema dhikri hiyo atawajibikiwa janna. Hii ni riwaya ya Abu Dauda katika sunani yake, lakini katika riwaya ya Muslim ambayo pia ameisahihisha kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, huyo huyo kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ya Aba Sa'id, ewe Aba Sa'id, man radiya billahi rabba, atakayeridhia kwamba Allah ndiye Mola wake, wa bil islami dina, na akaridhika kwamba Uislamu ndio dini yake, unamtosha kuwa ndio mwongozo wa maisha yake, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabia, na akaridhika kwamba Muhammad ndiye nabii wake ambaye anatakiwa kumfuata katika kila dogo na kubwa, ambaye ndiye mwongozi wa maisha yake yote, wajabat lahu aljanna, huyo mtu atawajibikiwa janna. Fayajaba laha Abu Sa'id, sahaba huyu mtukufu Abu Sa'id akastaajabu kwa maneno hayo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema aidha alayya ya Rasulullah, hebu rejea tena mara ya pili ya Rasulullah, sijafahamu vizuri maneno uliyoniambia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Allahu akbar, wajabat lahu aljanna. Akasema Allah ni mkubwa. Nimesema kwa mara nyingine kwamba atakayeridhika kwamba Allah ndiye Mola wake mlezi, Uislamu ndiyo dini yake na Muhammad ndiye nabii wake, atawajibikiwa janna. Ndugu zangu, ni sentensi tatu, ni neno ambalo limebeba sentensi tatu ambayo atakayezisema kwa itikadi ya moyo wake atawajibikiwa janna. Ndugu zangu katika imani, janna ndiyo lengo la kila muumini. Muumini wa kweli, mwenye akili, mtambuzi, anayejua lengo lake ni lipi la kuumbwa, anayejua nini maisha ya dunia, anatakiwa lengo lake kubwa iwe ni kupata janna. Lakini angalia ndugu zangu katika imani, tunafupishiwa masafa ya kuipata janna katika sentensi hizi tatu. Ndugu zangu katika imani, mwana chuoni ambaye ni As-Sindi ambaye amesema kuhusiana na kauli ya kwanza, nimeridhika Allah ndiye Mola wangu, kwa maana kwamba man radhiya birububiyatihi wa bijamii qadaihi wa qadarihi. Maana ya neno hilo, mtu kusema nimeridhika Allah ni Mola wangu, ukweli wake unapatikana pale mtu atakaporidhika kwa yale yote anayoyatenda Allah, ni sawa yanamfurahisha au yanamhuzunisha, kwa sababu katika maisha hutokea baadhi ya matukio yakawahuzunisha baadhi ya watu na mengine yakawafurahisha. Pengine kipindi ambacho mtu anahitaji jua inanyesha mvua, au wakati mvua inanyesha yeye anahitajia jua. Sasa wakati kama huo hufika wakati baadhi ya watu wakachukia ile hali. Hapana, atakayeridhika rububia ya Allah, kwa maana matendo ya Allah yote anayoyafanya katika maisha yetu haya, kuumba kwake, kuisha kwake, kufisha kwake, kufurahisha kwake, kuhuzunisha kwake, na kila kimoja, lakini akaridhia hukumu ya Allah atakayohukumu katika maisha yake, katika utekelezaji wa kadari zile ambazo amemkadiria na kadari yake. Fa inna ridha bil qada'i babu llahi al-a'zam, kwa sababu kuridhika na hukumu ya Allah na maamuzi ya Allah ni mlango ambao ni mkubwa kabisa wa kuingia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, man radhiya billahi rabba asa fi saadati wa ridha, atakayeridhika Allah kwamba ndiye Mola wake ataishi katika furaha na ridhaa. Wala yudayyahu Allahu, na Allah hatamwacha, hatampoteza wala hatamwacha aangamie na kuharibikiwa. Kisa mashuhuri cha ambacho kimepokelewa katika hadithi ambayo ni sahihi kutoka Ibn Abbas radhiallahu anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, lamma kana baina Ibrahima baina ahlihi ma kana, yalipotokea yaliyotokea kati ya Nabii Ibrahimu alayhi salam na familia yake, kharaja bi Ismail wa ummu Ismail, aliondoka akiwa na Ismail na mama yake Ismail aliyefahamika kwa jina la Hajar, akaondoka nao wakiwa wana chombo kina maji ndani yake.
Akawa mama yake Ismaili anakunywa katika maji hayo, akaenda nao mpaka alipofika Maka, akamweka chini sehemu ambapo aliwaweka. Kisha Ibrahimu akawaacha hapo, hakuachia maji, hakuachia pesa ya matumizi, hakuachia chakula, hakuachia chochote, akawaacha hapo katika jangwa, jangwa ambalo ghairi dhi zara, lisilokuwa na mmea wowote, kwamba labda kuna mti atakwenda kuchuma matunda, kwamba labda kuna sehemu atakwenda kupata chakula, wala sehemu atakwenda kupata kinywaji. Wakiwa katika hali kama hiyo, Ibrahimu akaondoka bila kuaga, pale pale akaondoka, akawacha mama yake ni Ismail Bi Hajara, akamfuata nyuma mpaka alipofika katika sehemu inaitwa Kadaun. Naadatuhu min waraihi, alimuita kwa nyuma akasema, ya Ibrahim ila man tatrukuna, ewe Ibrahim, unatuachia nani hapa katika jangwa lisilokuwa na mmea wala kivuli wala matunda wala chakula wala kinywaji, unatuachia nani? Qala ila Allah. Nabii Ibrahim akamwambia, nimekuachieni Allah subhanahu wa ta'ala. Qalat, aliposikia jibu hilo la mume wake Mtume wa Allah Ibrahimu alayhi salam, akajibu akasema, raditu billah, kama umeniachia Allah nimeridhika, naamini hatuniacha. Akarejea. Tafakkar ayuha al-abdu al-mu'min attaqi nasihun li nafsi, ewe Muislamu, ewe mu'min, hebu tafakari ardhi ya jangwa na Maka. Kama Maka, waulize waliyefika Maka sio Muleba wala sio Tanzania. Joto la Maka sio la kawaida. Ukisikia Maka ni nyingine, joto kali, hakuna kivuli, hakuna mti wa matunda, hakuna tone la maji. Lakini Bi Hajar alipotajiwa jina la Allah kwa ile nguvu ya thika ya Allah, akasema nimeridhika, uliyeniachia nimeridhika, ametosha. Ndugu zangu katika imani, falam yudhayuha Allah, na Allah kweli hakumwacha wala hakumtupa mkono. Warazakaha almaa baada dhama, Allah baada ya changu na kiu kikali, na mtoto analia kiu kali, mtoto anakaribia kukata roho, hali ni ngumu, joto kali, Allah subhanahu wa ta'ala akamruzuku maji baada ya kiu kali. Wama zala an-nasu yashrabuna min hadha al-ma ila yaumina hadha, haya maji mpaka leo yananywewa, mpaka leo tunapoongea, tangu wakati ule. Na hayo maji ndiyo naona tunakimbilia hata kwa ndugu wanaotoka katika haji, tunakwenda kupata sehemu ya maji yale. Haya maji yalitokana na hali hii ya Bi Hajar. Ndugu zangu katika imani, mwanachuoni Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah anasema ar-ridha babullahi al-a'zam, kuridhia Allah, kuridhia Allah, kumridhia Allah kwa mambo yako yote ni mlango mkuu wa kuelekea kwa Allah. Wa jannatu dunya, na hiyo ndiyo janna ya duniani. Wa mustarahu al-arifin, na ndiyo sehemu ya kupumzika, kupata mapumziko watu waliomjua Allah. Wa hayatul muhibbin, na ndiyo uhai wa wanaompenda Allah. Wa naimul abidin, na ndiyo neema ya wanaomwabudu Allah. Wa qurratu uyuni almushtaqin, na ndicho kituliza macho, ndicho kinachoatia furaha watu ambao wana shauku ya kutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, qala al-Mulla Ali al-Qari, mwanachuoni Mulla Ali al-Qari anasema rahimahullah, ay unaposema raditu billahi rabba, maana yake unasema raditu bijamii ahkami, raditu bi anna Allah huwa rabbani, nimeridhika kwamba Allah ndiye mola wangu.
Nimeridhika kwamba Allah yote anayonipa yana kheri kwangu, hata kama nitayaona ni machungu. Na hili ndio wengi linatupiga chenga, hata kama kile utakachokutana nacho alichokupangia Allah, alichokadiria Allah, hata kama kinaumiza moyo wako, lakini lazima uamini kwamba Allah ana huruma kwako kuliko mzazi wako. Imekuja katika baadhi ya riwaya kwamba siku ya Kiyama watu watakaposhuhudia huruma ya Allah, namna atakavyohurumia, watakubali kwamba hata wazazi wetu wasingeweza kutuhurumia huruma kama hii. Allahu arham biibadihi, Allah mwenye huruma kwa waja wake kuliko wazazi wawili wanavyomhurumia mtu, kuliko yeyote anaweza kumhurumia. Kwa hivyo hawezi kuletea kitu cha kuumiza ili akuonee au akutese. Hapana. Ukichunguza kwa umakini kila anacholeta Allah subhanahu wa ta'ala kwako, hata kama hujabainikiwa, lakini kuna heri kubwa kwako nyuma yake. Mangapi tumeyachukia, lakini baadaye tukagundua yana heri kubwa kwetu. Kwa hiyo ni kuridhika kwamba Allah ndiye Mola wangu kwa hali yote hii, lakini vile vile kuridhia kwamba Uislamu ni dini yako ni kuridhika kwamba unaridhika na hukumu zote za Uislamu na maamrisho yote ya Uislamu na makatazo yote ya Uislamu, hata kama yale unayokatazwa unayapenda au yale unayoamrishwa unayachukia, lakini ukajua kwamba kwa vile Allah ndiye ameniamrisha ndiyo kheri kwangu, ukawa radhi, moyo wako ukasuzika. Ndugu zangu katika imani, ukaridhika kwamba Uislamu ndiyo dini yako na itikadi yako, wa inqiyadan, na ndiyo hasa unayotakiwa kufata katika kila nukta ya maisha yako ndogo na kubwa. Ndugu zangu, dini ya Uislamu ndiyo dini ambayo Allah ameiridhia kwa waja wake, kama alivyosema, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu lakum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Alivyosema Allah, leo nimekukamilishieni dini yenu na nimetimiza neema yangu juu yenu na nimeridhika kwamba Uislamu ndiyo dini yangu ambayo mtaniabudia waja wangu. Man radhiya nafsihi bidinin ghaira alislam fala yuqbal minhu. Wa ndugu zangu, atakayeridhia dini sio kwa Uislamu kwamba ndio dini yake, huyo mtu hatokubaliwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala, naye akhira atakuwa katika watu waliopata hasara. Ndugu zangu katika imani, raditu bil islam dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan nabiyyan aya, kwamba mtu atakayesema nimeridhika kwamba Uislamu ni dini yangu, Muhammad ndiye mtume wangu, huyo mtu tayari atakuwa amevua kila aina ya taratibu na kila aina ya tamaduni na kila aina ya mila isipokuwa mila aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, ambayo la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, hakujisemea kwa matakwa yake aliyosema, ama anaamrisha au anakataza au anahimiza na kusisitiza au anatishia. Lolote alilosema ni ufunuo aliofunuliwa na Allah, si kwa matamanio yake. Ndugu zangu katika imani, hadha dhikrun adhim aljalil aljamil tukalu fi kulli waqtin wa hin. Hii dhikri hii nzuri kiasi hiki yenye fadhila kama hizi inatakiwa isemwe mara kwa mara, lakini angalizo ni kwamba isisemwe kwa ulimi tu. Hiyo sio ada ya waumini. Waumini hawasemi kwa ndimi tu, labda wanafiki, lakini waumini wanasema kwa ndimi pamoja na nyoyo zao kuitakidi. Lazima wakati ukihitaja dhikri hii, ulimi wako unahitaja, lakini wakati huo moyo wako unazingatia maana yaliyomo ndani yake. Nini unachokisema sio kuimba tu kama kasuku. Useme kwa kumaanisha. Unamaanisha nini unaposema nimeridhia Allah ni Mola wangu, nimeridhia Uislamu ndio dini yangu, nimeridhia kwamba Muhammad ndiye mtume wangu? Unamaanisha, na si kwa kusema tu kwa kuimba kama kasuku anavyoimba. Ndugu zangu katika imani, ndio ikaja katika dhikri alizofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba zinasema katika dhikri ya asubuhi na jioni, raditu billahi rabba wa bilislami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan, au katika riwaya nyingine nabiyyan. Ndugu zangu katika imani, Na katika hadithi ambayo imesahisha Imamu Al-Albani iliyopokewa na Imamu At-Tabarani, ambapo sahaba mtukufu katika maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu anasema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha asbaha raditu billahi rabba, kwamba mtu atakayesema asubuhi raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya, akataja kama alivyotaja, ndiye akasema fa ana zaimu li akhdhi biyadihi hatta udkhiluhu aljanna, akasema na mimi namdhamini mtu huyu, nampa dhamana kwa maneno haya kwamba nitamshika mkono wake mpaka nimuingize peponi. Fayushrau lilmuslim idha asbaha an yaqula hadhihi alkalimat fa inna fadlaha adhim. Ndugu zangu, linalotakiwa kwa Muislamu akiamka asubuhi asema maneno haya kutokana na fadhila zake tukufu mno, ambapo hakika ingetosha kusema fadhila tu, lakini hapa kuna mkazo wa ziada aliyoweka Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema kwamba nitamshika mkono wake, maana kwamba takafala nabii sallallahu alaihi wasallam bil akhdhi biyadihi qailuha hatta yudkhiluhu aljanna. Mtume amedhamini kwamba yeye ana dhamana ya kumshika mkono mtu huyu mpaka amuingize peponi kwa maneno hayo, kama atayasema kwa kuitakidi na kwa kumaanisha kutoka ndani ya moyo wake. Ndugu zangu, katika maeneo ambayo pia inasema dhikri hii kama ilivyokuja ni baada ya adhana, mtu anapomaliza adhana, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Said na Sa'd ibn Abi Waqqas radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alisema, man qala hina yasma'u al-mu'adhdhin ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bi Muhammadin rasula wa bil islami dina ghufira lahu dhanbu. Tume katika hadithi hii ya Sa'd ibn Abi Waqqas ambaye imepokelewa kwamba atakayesema dhikri hii baada ya adhana akaitaja atasamehewa dhambi zake. Ndugu zangu katika imani, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, kisha tushikamane na hizi adhkari. Hizi adhkari zina siri kubwa sana ambazo Waislamu wengi wamekuwa hawajui asubuhi alete dhikri gani na jioni alete dhikri gani, lakini ndani yake kumejikita kheri kubwa. Angalia maneno machache kama haya, sentensi chache kama hizi, lakini kinachosikitisha kingine zaidi pia Waislamu kupuuza swala la adhana. Adhana zinaendelea, wanaongea, hawana muda na adhana. Hapana, katika adhana ni sehemu muhimu sana kwa Muislamu ambaye anatakiwa hata kama anasoma Qur'ani, wanachuoni wanasema usimamishe Qur'ani au dhikri yote unayoifanya, kwanza ujibu adhana mpaka mwisho, sababu kuna kheri kubwa katika adhana. Miongoni mwa kheri hizo ni hii dhikri kuileta baada ya adhana, ukasamehewa dhambi zako. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil fastaghfiruhu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. La sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, bado tuna dhikri hii ambayo ni raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasula. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameahidi kwamba mtu ambaye atasema dhikri hii akitoa ndani ya moyo wake, akiwa ameridhia kweli ndani ya moyo wake, sio maneno tu. Tumetangulia hapo kusema kwa maneno tu, hiyo sio sifa ya mu'min. Na hapa ndipo tunaona umuhimu pia Waislamu kujua hata baadhi ya maana ya ibada zetu, ikiwa ni pamoja na dhikri, ikiwa pamoja na Qur'an, walau kwa mukhtasari, kwamba ujue nini unachokisema, ili hata kama unakisema uwe unahisi maana yake ndani ya moyo wake. Sasa hapa katika hadithi hii tunaiona mbele yetu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anataja akisema, yule mtu ambaye atayasema maneno haya au akayaitakidi ndani ya moyo wake, huyo mtu atakuwa ameonja ladha ya imani, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aliposema dhaka halawa ta'amul iman, kwamba ameonja ladha ya imani. Man radiya billahi rabba wa bilislami dina wa bi Muhammadin rasula, kwamba ameonja ladha ya imani atakayeridhia kwamba Allah ndiye Mola wake, kwa maana kwamba akaridhia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola wake, ndiye kumwamrisha, ndiye kumkataza, ndiye kumharamishia, ndiye kumhalalishia, ndiye wako, alimradi kila manake akamridhia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akaridhia Uislamu kwamba ndio dini yake, ndio mwongozo wake, ndio manake ndio unaomwelekeza katika kila dogo na kubwa katika maisha yake, furaha yake, huzuni yake, na mafanikio yake na matatizo yake, kila kitu ikawa ndani ya Uislamu. Lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaridhia kwamba ndiye mtume wake. Mtu huyu atakayeridhia hayo mambo matatu atakuwa ameonja ladha ya imani. Ndugu zangu katika imani, ndio akasema mwanachuoni Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala akiweka taaliki katika hadithi hii akasema, wal hadith alladhi warada fi awwal hadha alhadithan alayhima madaru maqamat ad-din, kwamba hizi hadithi ya kwanza ile tuliyoanza nayo katika hutuba, lakini na hii hapa ambayo tumeileta sasa hivi ambayo imesema ameonja ladha ya imani yule mwenye kumridhia Allah na kuridhia Uislamu ndiyo dini yake na kuridhia kwa Muhammad mtume wake, kwamba hizi hadithi mbili juu yake ndio kuna mzunguko wa mambo ya Uislamu yote. Wa ilaihima tantahi, na kwa hizi hadithi mbili ndio Uislamu unaishia wote, kwa maana kwamba unazunguka katika hadithi hizi mbili, kwamba Muislamu utakapokuwa fanya utakayofanya, pengine katika ibada, swala, saum, zaka, hija na chochote vile katika kheri, kama hujaridhia kwamba Allah ndiye Mola wako, kumridhia Allah, lakini kuridhia Uislamu ndio dini yako na Muhammad mtume wako, bado utakuwa na mapungufu makubwa, kwa sababu hii ridha ndio ukamilifu wa imani yako. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, lazima tuwe na ridhaa ya Allah kwa kila anachotufanyia, na hii inakwenda katika sana njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakatadhamanatu ridha birububiyatihi subhanahu, hii hadithi imekusanya kuridhika kwa rububia ya Allah, kwa matendo ya Allah na yatenda kwa waja wake, ambayo matendo hayo kama tulivyotangulia mwanzoni mwa hutuba kwamba yamechanganya katika yale ambayo yanatufurahisha na kutuhuzunisha, lakini katika yale ambayo tunayashuhudia na mengine hatuyaoni lakini tunayaamini, yote kwa ujumla. Lakini pia uluhia yake ambayo ni ibada zake ambazo kuridhika katika ibada zake zote Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuridhika kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumfuata katika yote aliyoamrisha, lakini kuridhika kwa dini yake na kujisalimisha kwake, na yeyote ambayo haya yote yatajumuika kwake, mambo manne yote yakakusanyika kwake, fa huwa sadiqu haqqan, huyu ndiye hasa ndiye ambaye ni mkweli katika dini yake. Wa hiya sahlatun bid'awati wal lisani, haya mambo ni mepesi kwa kudai, kwa madai ya mtu na kwa ulimi kuyatamka. Wa hiya min as'abil umuri inda alhaqiqati wal imtihan, lakini magumu kiukweli kuyatekeleza kwa mtu ambaye atakuwa hakuiandaa nafsi yake kwa imani. Mara nyingi imani zetu zinaonekana wakati wa faraja, lakini kutokea mitihani na matatizo ndipo tunaweza kuonana kwamba tumesimamaje. Kwa hiyo haya mambo mtu kusimama nayo kiukweli ni jambo kubwa sana, hasa mtu anapojaribiwa na mitihani ya Allah, wala siyama idha jaa ma yukhalifu hawa nafs wa muradaha, na hasa yanapokuja mambo yanayopingana na nafsi na matakwa ya nafsi. Wakati huu mtu huwa anayaacha yote na anakuwa mwingine kabisa. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika tatakiwa tutafakari namna gani tunamridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tusimridhie Allah subhanahu wa ta'ala? Naye ametufadhili kwa kila aina ya fadhila mbalimbali, lakini kwa nini tusiridhie na dini ya Uislamu wakati ndio dini bora ambayo imekuja kumkomboa mwanadamu, kumtoa katika kiza, kumweka katika nuru, kumtoa katika utumwa wa vitu, kumpeleka katika kuwa mtumwa wa Mola wa vitu, lakini dini ambayo Imekuja kumuonyesha mwanadamu mustakbali wa maisha yake na hatima yake, anatoka wapi na anakwenda wapi, kitu ambacho wamekikosa umma mwingi. Leo tunashuhudia dunia nzima, hata watu walioonekana wamestaarabika, wanauelewa mkubwa, wanaelewa mambo makubwa, lakini wanapoonja kupata ladha ya Uislamu, mtu anakiri kwamba maisha yangu yote sijawahi kuona utulivu isipokuwa pale nilipoonja Uislamu, ndipo nimepata utulivu wa nafsi, ndipo nimekuta amani ya kweli katika Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii dini ni neema kubwa sana ambayo Allah alisema ameitimiza kwetu. Hivyo Muislamu anatakiwa aridhike na dini hii kwa maamrisho yake, makatazo yake, hukumu zake na taratibu zake zote, lakini kuridhia kwa Muhammad ndiye mtume wake ambaye ni mtume wa mwisho, ambaye ni rehma kwa ulimwengu mzima, wanadamu na majini na wanyama na wadudu na kila kimoja, kila kitu amekuja kuwa rehema kwake. Na sisi kama umma wake, rehema yake kwetu iko wazi, iko dhahiri, na si hapa duniani tu, bali hata siku ya Kiyama mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuridhia kwa Muhammad ndiye mtume wetu, hii ndiyo salama yetu. Ndugu zangu, bila kusahau dhikri za asubuhi na jioni, lazima Uislamu tujifunze. Ikiwezekana tukae kitako kwa mashehe wetu, tujue tunasema nini asubuhi, tunasema nini jioni. Zipo kabisa ambazo Muislamu anatakiwa adumu nazo kila asubuhi na jioni. Miongoni mwa dhikri hizo ni dhikri hii, raditu billahi rabba wa bilislami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama rasulan. Wa sallu wa sallimu ala al-hadi al-bashir. كما قال في محكم التنزيل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأرض اللهم عن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين إلى دم أداء ملة الدين. اللهم أنت أنفسنا تقوى زكيها أنت خير من زكاها أنت ولي مولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأكل المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك الحميد. والحمد لله رب العالمين.